Mwenye bajaji chenji niachia hapo dukani. Sasa wewe rafiki yangu, huyo kaisha kufa, huyo kaisha kufa. Usiniambie maswala huyu marehemu, huyu kaisha kufa. Zikeni tuone, ambia mimi nitoka hapa nije msibani huko, nipande gari na niharibu nauli. Wewe ongea mambo ya Yanga kuchukua ubingwa. Maswala ya huyu marehemu hata kama ni baba mdogo yangu, achana naye, kashakufa. Mimi nije huko nikazike. Wewe nitakupigia basi simu sawa. Maswala ya kuniambia maswala ya kuzika sio mtu, sio maswala ya baba mdogo kafariki. Achana na maswala ya baba mdogo kashakufa, tumeshauguza imeisha. Hapa ni maswala ya Yanga kuchukua ubingwa. Tumeshachukua ubingwa Morogoro. Mimi nichukue shilingi 70,000 yangu niwatumie mkazike, nishindwe kusoma maswala ya Yanga wakati hapa tuna mechi kesho kutwa hapa na Arusha. Arusha na nani FEF. Haya. Bana, nitakupigia bana.
Eh bwana.
Wasamalia.
Mbona shangwe?
Ah, mwanangu na furaha kishenzi, na furaha kishenzi sana.
Eh bwana.
Yaani hapo unavyoniona hapa baba mdogo wangu kafariki.
Amefariki?
Inabidi nituma kama 70,000 lakini na mechi ya Arusha kule. Inabidi nije nikaiongelee Yanga. Alafu huyu jamaa ananiambia maswala eti aliyokufa sikafa.
Lazima azikwe
Lakini mimi hapa lazima niongelee Yanga. Yanga kashinda. Sasa kati ya Yanga na marehemu kipi kikubwa?
marehemu bwana.
Acha hizo. Mimi kwa akili yangu mimi ni Yanga.
Karibu sana.
Kwa hiyo kipindi cha kwanza Diarra alidaka, kipindi cha pili tukaja tukaingiza yule kipa namba 2. Kwa kifupi tunafurahi sana wana Yanga chini ya engineer tuletea wachezaji kama Gwede, Aziz Ki. Japo sisi tumesajili kwa ajili ya ligi ya ndani. Hamna mwana Yanga ambao sasa hivi anafurahi sana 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 kwa ajili ya ligi ya ndani. Sisi Yanga tunachokisubiri kafu lile kombe, yule nyuki.
Kombe lile kubwa eh.
Yule nyuki, ile kombe ile ndio tunalitaka, ile inaitwa kamera ile ndio tunaitaka. Sasa hivi ligi ya ndani hakuna mwana Yanga anayoshangilia mpaka yeah. Hii sasa hivi ni sasa kama umepata 20,000, wewe unamiliki mabilioni.
Eh.
Kwa hiyo sisi tunachotaka sasa hivi ni kombe la Azam, nani la klabu bingwa.
Mm.
Kama kwa hiyo ili kombe kama la FA, yani hiyo ni kama sababu ndio maana kikosi cha Yanga sisi hatujakisajili kwa ajili ya ligi ya ndani.
Lakini tumeona pale mkawa mnafungua mashampeni pe pe, mnashangilia pale, nakwambia mishampeni, Engineer Hersi anacheza pale na wachezaji wake wanataniana pale si nini, mkawa mna furaha ya kutosha pale jijini Dodoma.
Ile furaha ni ya kweli, ni ya engineer alifurahi tukafunga mashapeni, lakini furaha
Sasa wewe unasema kwamba sasa hivi wanayanga hawezi kufurahia sana ubingwa wa ndani wa ligi kuu hii ya NBC hawezi kufurahia, lakini sisi matakwa yetu kama wana Yanga tunataka lile kombe la kafu lile kubwa kubwa lile kamba kubwa kubwa lile, lakini tumeona baada ya Mtibwa kumalizika ile mechi, mlishaandaa mashampeni, sijui makuku, sijui mbuzi pale Dodoma, mmeenda kwenye hoteli mmekula vitu vya aina mbalimbali na mmesherehekea baada ya kumaliza tu ile game.
ya wote nielewa. Sasa wewe sasa ngoja nikwambie.
Mm.
Mfano kama wewe uliachwa na mke, alafu hiyo mke aliyokuacha umeoa mwingine.
Mm.
Sasa kwenye harusi kipindi unaoa mwingine sio utasherehekea kawaida.
Mm.
Alafu uje upige jicho uone yule mke aliyokuacha kakaa pale, utaongeza njonjo. Kwa hiyo tulikuwa kama tunamzomea Simba. Yaani ile maana sio kusema ni furaha kabisa.
Ah, okay. Mm.
Ni tuna furaha, yani kama kufurahi labda ni 70%.
Mm.
Lakini kwa kama tunamuenjoy Simba, natuona.
Vipi kuhusu Mgunda? Habari za Mgunda ambazo mpaka sasa hivi zinaendelea kuvuja kwenye mitandao ya kijamii, tunaona kwamba Mgunda kuna hatihati ya kuweza kukabidhiwa timu.
Nikimwongelea Mgunda mimi au Watanzania pia tunapenda sana makocha wa ndani kwa kuwa na wenyewe wapate ugali. Lakini kwa kiwango cha Mgunda, na tuongee ukweli, timu ya Simba ni kubwa.
Mm.
Japo Yanga ya kwanza ni kubwa kubwa, inapambana. Mgunda hana uwezo wa kumiliki timu kama hiyo.
Mm.
Huo ni ukweli. Yeye amiliki timu ya wanawake. Hii timu za Simba na Yanga ni hawezi kuiendesha.
Amiliki ha?
Kuiendesha si ndio kumiliki, si ndio anamtupa kabisa awe kocha.
Awe kocha mkuu.
Hana uwezo wa kuiendesha kama kocha.
Umesema yeye amiliki nani? Amiliki timu gani?
Labda wanasema nisikilize vizuri.
Umesema kwamba Mgunda hawezi kuiendesha timu ya Simba na hawezi kuwa kocha mkuu wa Simba, labda aendeshe timu gani?
Ya Simba. Ya kike ya Simba.
Ya kike, ile Simba Queen.
Ambao Mo ndo kawekeza kule. Na sijui kama atapata pesa.
Mo kawekeza Simba Queen.
Kwa wanawake kule kushindwa kule uachia kina engineer GSM kule Mo kushindwa kwenyewe kule. Anaachia tu anazingiza kule ni kugumu.
Okay.
Aachie tu wanawake kule Mgunda. Kwa kifupi mimi napenda sana wazao wa makocha, lakini Mgunda kama Mgunda ana uwezo wa kumiliki timu kama Simba. Simba imeingia robo mara tatu. Sio naisifia, tunaongea kilichoonekana. Ila Simba kwa sasa hivi ni mbovu. Ili Simba isimame inabidi huyu kocha wetu wa Yanga kidogo awe anampa idea Mgunda, au anamwambia pita hivi kidogo atasimamisha.
Na hizi taarifa za kusema kwamba TP Mazembe wamekuja kuchukua idea pale ndani ya mjengo pale Jangwani, wamekuja kujifunza kwamba namna gani Yanga sasa hivi ipo kwenye viwango vya juu sana. Hii taarifa imekaaje hii? Maana Mazembe tunajua kama ni klabu kubwa sana na imetwaa mataji makubwa sana.
Wewe
Nini kilichowafanya mpaka wamekuja kujifunza kama mbinu za Gamondi?
unajua da Young Africa ilikuja kuisumbua Afrika baada ya shirikishi kuingia fainali kipindi cha Mayele, alafu akaangalia rekodi Yanga tangu 98 hajawahi kuingia nusu kuna nini robo kwenye makundi klabu bingwa. Alafu huyu mtu katoka moja kwa moja mpaka shirikishi. Wao wakaangalia hapa sio uchezaji, hapa itakuwa ni akili ya viongozi. Wakaangalia hapa ni engineer. Sio Mazembe hadi Kaizer Chiefs. Na wenyewe si wameshuka na wenyewe wamekuja hapo.
Eh?
Kaizer Chiefs na zilikuwa timu tatu, Kaizer Chiefs alafu na huyu Raja Casablanca na wenyewe, ila timu iliyojulikana imekuja ni Mazembe, lakini hao wamekuja kimya kimya kimya.
Mazembe.
Engineer, yani engineer ni ile anachokifanya. Wewe angalia. Unajua Mamelodi Sundowns isingekuwa ni masuala ya paraganda ile mani ile kutufanya tungeingia nusu sisi nusu. Kwa hiyo sasa hivi Afrika nzima lemodo yao. Unasemaga lemodo yao Afrika nzima iwe Ahly iwe sui Raja, wote sasa hivi wanaangalia kwa engineer.
Yeah,
Wanaangalia Yanga mpira na uchezaji. Wakija wakaangalia lile nani hii namba ya kushoto inaitwaje, naweza kuisahau ile. Namba yangu ya kushoto huyu mweusi huyo nani ile.
ya au yao
Yao yao. Wakiliangalia ni mguu limekata. Mungu wangu. Alafu hapa akija kaangalia Aziz Ki.
zikina mguu kama tembo.
Hapa kati, hapa round about kuna yule Mkampala yule Aucho. Kwa hiyo wakija wakaangalia hapo kuna yule mtoto baadaye Mzize yule.
Aucho
Waga anatingisha tingisha yule, alafu baadaye ulimi.
Mzize.
Alafu akija hapo akaangalia mdashi ni alafu magoli ya bahati mbaya, kumbe sio ya bahati mbaya bana. Kwa hiyo Afrika lazima modo yao iwe kama unavyoona sisi Tanzania au kama unavyoona Diamond kwa sasa hivi ile modo wake ni huyu hapa msanii mkubwa wa Afrika huyu aliimbaga na Diamond, aliimbaga na Harmonize nyimbo ya ile nyimbo inaitwa nani? Burna Boy.
Bana boy, yes.
Kwa hiyo sisi sasa hivi Afrika nzima, timu zote za Afrika zinaangalia Yanga. Ndio maana sasa hivi mechi zote Yanga ikicheza Afrika nzima, makocha wote, viongozi wote wa Afrika wanaanza kuiangalia Yanga. Ndio maana sasa hivi kama uliangalia mechi ya Mamelodi Sundowns na Yanga, mchezo wao ulikuwa unafanana. Mamelodi anatupiga sisi, ndio maana sasa hivi anatamba tamba.
Mame.
Ila kiela hatumuwezi Mamelodi. Ila kimchezo Yanga.
Lakini baada ya viongozi wa TP Mazembe baada ya kuingia kwenye ofisi za Young Africans Dar es Salaam pale Jangwani, tetesi kwamba wanataka kumchukua Mzize wabadilishane. Kuna mchezaji wao wanataka kumleta ndani ya Yanga, lakini pia kuna Engineer Hersi pamoja na kabineti yake, benchi la ufundi nao pia wanataka kumtoa Mzize aende Mazembe.
Wana Yanga wakitaka kumuuzi sasa hivi, muongelee kuhusu Mzize kumtoa. Unajua huyu Mzize atakuja kuwa balaa. Mzize tumemtoa kikosi B, tumemleta pale, ile itakuja kuwa balaa kuliko hata Mayele kule. Yaani ile namba ni ya Tanzania. Huyo Mzize, unajua kuna watu wengine wana vipaji kule washamuona huyo Mzize. Sasa hivi kitachokuja kuwasumbua timu za nje, Yanga haina njaa. Yanga hata ulete bilioni 10, Yanga haina njaa. Ndio maana Aziz Ki kama uliona kule Mamelodi walikuwa wanataka kumchukua, najua labda Yanga ina njaa.
Yanga hatuna njaa. Aziz Ki anapigwa milioni 30 kwa mwezi. Posho kila siku milioni 7. Anaenda kule kufanya nini? Mzize atachukuliwa, wanakuja kutesti. Sasa kama wewe unaenda kumtongoza mwanamke, una testi utakubaliwa? Unaenda unamtongoza anakukatalia. Umempata? Mzize atoki pale. Ile namba achana nayo. Yule mtoto anajituma. Ulimuona kwenye tope kule Morogoro?
Yeah.
Mtoto anapambana huku na huku. Yule Mzize namba ile itakuja kumzidi hata Aziz Ki. Yaani kikosi cha Yanga ingelikuwa sio ubaguzi wa rangi, Barcelona ingekuja hapa. Anabomoa. Sema Barcelona anaogopa atashushwa nini? Cheo. Mzungu na Mwafrika. Wapi na wapi? Kwa hiyo ingekuwa sana ni ubaguzi ya rangi. Timu yoyote duniani unaojijua inabomolewa. Tushachukua vikombe sisi na FA tunaibeba.
Okay.
Mungu wangu.
Eh? Bwana, mimi tuseme tu kwanza pole sana kwa kipigo ulichopokea kwenye mchezo wa Simba na Azam baada ya kutoa ahadi yako, mwisho wa siku ahadi yako ikaferi. Lakini tumezungumzia masuala ya Yanga kutwaa ubingwa mapema kabla hata ligi haijaisha. Tukitazama mbele yao bado wana michezo mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Na nadhani sasa hivi tunazungumza hapa wako Chuga Arusha FA, wameenda kupambana huko Arusha.
FA. Na huo uwanja sio ukoje ule, ni mbali kweli.
Yes. Kwa hiyo mimi tuseme tu Shetani wa Yanga, pole sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya hapa Tanzania na East Africa.
Naam, naam. Ni kweli, kweli. Yes.
Pole sana, lakini tunakupongeza sana kama sisi Wasamalia Media, na tunahakikisha kwamba tunaendelea kuzungumza na wewe ili mashabiki wetu ambao wanaifuatilia sana hii chaneli yetu ya Wasamalia Media basi waendelee kuona nini wanachojifunza kupitia kwako.
Naam.
Mtazamaji, kwa sasa tunahitimisha kipindi chetu cha michezo. Tulikuwa na Shetani wa Yanga, tumezungumza mambo mazuri kabisa, tukizungumzia kwanza juu ya kumpa pole kwenye kile kipigo alichopokea kwenye mchezo wa Simba na Azam Ligi Premier, lakini pia tumezungumzia kuhusu habari za Yanga kutwaa ubingwa mapema kabla ya ligi haijaisha ya NBC. Mbele yao kuna mechi tatu ambao sasa hivi tunazungumza tayari wamesharipoti Arusha kwa ajili ya mchezo kati ya Arusha kule nani na
Tunacheza na nani huyu ambaye habari tufungaga raundi ya kwanza, huyu alijitutumua tutumua Yefu.
Yefu. Yes. Lakini tukitazama tumezungumzia habari ya kocha Mgunda baada ya kuondoka Benchika alivyokunja taulo lake. Amekuja kocha msaidizi kwa sasa hivi, emergency kocha ni Mgunda. Tumezungumzia kuna tetesi kwamba anaweza akawa kocha mkuu wa Simba Sports Club, lakini tukawa tunazungumza Shetani wa Yanga anasema kwamba ni changamoto kubwa kwa sababu Mgunda bado hana experience ya kuweza kuicontrol team ikacheza kimataifa, lakini kwa ligi za ndani anaweza akamaintain, anaweza akafanya vizuri, lakini mechi za kimataifa Mgunda kiwango chake kiko chini. Lakini tumezungumzia tu habari ya wachezaji kwenye kikosi cha Yanga. Kuna mchezaji Mzize, kuna hatihati ya kwenda Mazembe kwa sababu kukawa kumefanyika kikao kikubwa kwenye klabu ya Yanga kule Jangwani Kariakoo. Walikuja kujifunza mawili matatu kutoka kwa injinia, lakini pia wakazungumza kuhusu kubadilishana wachezaji, Mzize aende Mazembe, lakini pia pale Mazembe kuna mchezaji wao inatakiwa aingie ndani ya klabu ya Yanga. Haya yote tumeyachambua, mtazamaji wangu. Pia endelea kufuatilia Wasamalia TV kila wakati, lakini usikose kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata notification zote ambazo zitakujia. Shetani wa Yanga, tunakutakia maziko mema.
Naam.
Sasa ukazike.
Naam.
Maana kuzika ni jambo la busara sana. Kuipenda sana Yanga mpaka unasahau kuzika, hapana, sio kweli.
Unasema sasa hivi siwezi kwenda Chalinze hapa mpaka kesho kutwa.
Mpaka kesho kutwa.
Mpaka kesho kuna pia naenda Jangwani pale, kuna naenda kuosha ukuta.
Kuosha ukuta.
Tuko watano, mimi Mashaka Mzautopolo Kegelegele. Tunaenda kuosha rangi ule ukuta wa Yanga, tunaenda kusafisha ukuta.
Bwana.
Acha wazike tu, nishawaambia ndugu zangu wanajua niko mabusu.
Haya, hiki ni kipindi cha michezo, ulikuwa nami Mandela Harrison Chimwaga nikiwa na ripoti kwenye studio hizi za Wasamalia. Asante.